Na hii mifano ni ya hakika, japokuwa ni mifano ya kisa. Mfalme mmoja kuna siku alimtamania binti yake mambo mazuri sana. Binti yangu alivyokuwa mrembo, mzuri, mwerevu, mwenye akili, busara na hikma na tabia, nataka aolewe na mtu mwenye dini, mtu hajaacha kipindi cha swala, mtu amejifunga katika ibada, nifanyeje? Advisor wake akamwambia, subiri, tutakutafutia huyo. Usiku wa manane watu wamelala, ndio tunaweza tukampata msikitini. Siku miongoni mwa siku watu wakatoka kumtafuta mume wa binti wa mfalme. Wakati huo huo kuna mwizi mmoja amezunguka usiku kucha kutafuta nyumba ya kuiba, amekosa. Akapita pembeni, akaona msikiti, akasema hey, leo nimekosa chochote, lakini sirudi nyumbani patupo, hata humo msikitini naweza nikaiba feni, amplifier au nini. Akajichoma, akaingia msikitini. Wakati anaiba, wale waliotumwa na mfalme nao wamefika msikitini, wakafungua msikiti kuangalia ndani, je, kuna mfanya ibada? Mwizi aliposikia watu wanaingia wanataka kufungua msikiti, akasimama akaelekea kibla, Allahu akbar, akajitia hivyo katika ibada ya swala. Wakati anasali watu wakasema, he, tumeshampata mume wa binti ya mfalme, huyu ndo alikuwa akimtaka. Subhanallah, rajulun athara salata ala naum, amejiambia hivi, bora nisimame usiku kuliko kulala. Watu wote wamelala, yeye peke yake amesimama anasali.